Nimerudi tena hapa hapa nilipopatia doa kwa mikono yangu. Nimebaki peke yangu. Mwana shari nisiyestahiki msamaha, huku nafsi yangu inanisuta. Ah. Nimejivua nguo mwenyewe. Bora nifie hapa hapa. Nimerudi tena kwako.
Amka ule.
Wewe ni nani wa kumsaidia mtu katili na asiyestahili kusaidiwa?
Leo siku ya tatu uko hapa. Maji na chakula ni uhai. Usipokula wala kunywa utakufa.
Sistaki kupewa chakula wala maji, na sitaki kupigwa mawe mbele ya kadamnasi ya watu na kuuliwa kama mdudu.
Mwanao hayupo hapa unapopalilia kila siku.
Siku ambayo unafanya ukatili, unyama na ukiukwaji wa haki za binadamu, sisi sote hapa tulikuona ukamtupa na kumtelekeza mtoto asiye na hatia. Hata kama maisha yalikuwa magumu vipi au ulikutana na changamoto vipi, haikutakiwa ufanye hivyo kama ulivyofanya wewe.
Mimi ni mtu mbaya sana. Baba mtoto alipoikataa mimba, nilijua sitoweza kulea kutokana na ugumu wa maisha.
Ina maana unamaanisha kwamba sasa hivi umepata hizo mali au umepata hizo pesa ambazo ungeweza kumlea mtoto ambaye ulimtupa hapa na ndio umempata ili uweze kumlea.
Hapana, mimi si tena. Nilipotupa mtoto na pia nilitoa mimba.
Daktari aliniambia sitaweza kuzaa tena kutokana na kizazi changu kimeharibika.
Hiyo ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulifanya unyama na ubaya, ndio maana akakupatia hiyo laana. Unaweza ukamchukua mtoto wako ukaenda naye.